Novemba 28 mwaka 2013 kwenye channel ya YouTube ya msanii Diamond Platnumz ilipandishwa nyimbo inaitwa Nitarejea ambayo Diamond Platnumz ameifanya na mwanadada Hawa kutoka THT. Nyimbo ya Nitarejea mpaka time hii kwenye mtandao wa YouTube imefikisha views zaidi ya milioni 5, na tunapozungumzia views milioni 5 kwa mwaka 2013, hiki ni kitu kikubwa sana na ni ishara tosha kwamba nyimbo hii ilifanya poa sana. Kwa wale ambao tulikuwa tayari tunauelewa na tulikuwa watu wazima, nadhani tunakumbuka nyimbo hii ambavyo ilifanya poa na ilikuwa ni bonge right, ilikuwa ni hit song kwa mwaka huo wa 2013, na of course ilimsogeza Diamond Platnumz sehemu fulani. Ni nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe mzito sana. Nimeiongelea Nitarejea ili umfahamu Hawa ambaye namzungumzia siku ya leo, Hawa ambaye ameshirikishwa na Diamond Platnumz kwenye nyimbo hii ya Nitarejea. Hiyo ni miaka 4 iliyopita ambapo walitoa nyimbo hii, lakini takriban wiki 2 zimepita, Hawa alikuwa ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii na issue kubwa ni tatizo lake la afya. Hawa hayuko poa kiafya mpaka time hii tunayoongea, ana tatizo. Kwa wale ambao pengine hamkusikia kile ambacho kinamsibu Hawa katika afya yake, ni kwamba hayuko poa, tumbo lake lina tatizo la kuwa linajaa maji, issue ambayo inampelekea kila wiki ahudhurie hospitali kwa ajili ya kwenda kunyonywa, kwa ajili ya kwenda kupunguzwa maji ambayo yanakuwa yamejaa katika tumbo lake. Lakini kitu kikubwa ambacho kinapelekea tatizo hili litokee, ili tatizo la kujaa maji tumboni, inasemekana kwamba ini lake ni kubwa, ini lake limeharibika, na matibabu pekee ambayo anaweza kupatiwa ni kufanyiwa upandikizaji, yani lile ini ambalo yuko nalo litolewe, then apandikiziwe ini lingine. Na alipokwenda katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kwa ajili ya kufanyiwa matibabu ya ini lake, aliambiwa kwamba huduma hiyo haipo kwa muda ule pale Muhimbili, so akaambiwa asubirie mpaka baadaye mwaka huu huduma hiyo itakuwa inapatikana, then ataenda kupatiwa matibabu. So watu wengi wakawa wanazitupa lawama zao kwa msanii Diamond Platnumz na wakawa wanahoji kwa nini Diamond Platnumz hataki kumsaidia Hawa aliyakuwa walifanya naye nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana kwa kipindi hicho. Watu wakawa wanamlaumu sana. Diamond Platnumz hakujibu chochote, alikuwa kimya kwa kipindi chote hicho, lakini siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Twitter ameamua kufunguka na ameposti posti yenye maneno yanayosema kwamba niko namshughulikia nao kwenda India kutibiwa, ila sikutaka kutangaza kozi, sitaki watu wachukulie msaada wangu ni KIKI, but kwa kuwa maswali yamekuwa mengi juu yake imebidi nijibu, na matibabu yake si chini ya milioni 50 na nitadeal nayo tu. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya jana, na ametuambia kwamba yupo kwenye process za kumpeleka Hawa nchini India kwa ajili ya matibabu. Hii ni good news na ni jibu kwa wale ambao walikuwa wanamtaka Diamond Platnumz afanye hivi. So watu wamefly sana kwenye social networks, wamekuwa na comments mbalimbali, lakini kwa kukumbushia tu ni kwamba sisi pia tunatakiwa tuendelee kumwombea Hawa kwa sababu hayuko poa. Amepitia matatizo mengi sana hizi siku za nyuma, ameachwa na mume wake, kitu ambacho kilimpelekea ajiingize kwenye ulevi wa pombe kali kama konyagi na viroba, na viroba vilipofungiwa ikambidi ahamie kwenye gongo, pombe kali aina ya gongo. Nadhani hivi vitu vyote ndo vikamsababisha pia apate matatizo haya ya ini. So guys, tuendelee kumwombea Hawa aweze kurejea katika afya yake kama kawaida na aendelee kulitumikia taifa letu la Tanzania. Wewe unaonaje issue hii? Dondosha maoni yako hapo chini kwenye comments, lakini vile vile usisahau kulike video hii kwa sababu like yako ni muhimu sana. Na wewe ambaye haujasubscribe, nikukumbushe tu, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya hii video, itatokea kengele, unagusa kengele hiyo na hapo unakuwa umetisha na umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata updates mbalimbali. Asante kwa kutazama. Chao. Usisahau kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo na hapa utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zenye uhakika punde tu zinapoingia. Asante kwa kutazama.